Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na video ambayo siku ya jana niweza kukuletea, video ambayo ilikuwa ikionyesha Zari the Boss Lady kampeleka mume wake kwenye kaburi la mama yake huko nchini Uganda, na alimpeleka kwa lengo la kwenda kumtambulisha mume wake kwa mama yake. Nikakwambia kwamba kuna watu ambao wanaamini kwamba hata kama mtu ametangulia mbele za haki, lakini ile nafsi yake bado inakuwa iko inaishi. Kwa hiyo kwenye kila kitu ambacho unakuwa unakifanya, basi kuna watu wanaamini kwamba yule aliyetangulia mbele za haki anakuwa anakuona. Unaona bwana, anakuwa anakuona. Ndio maana kuna watu ambao bado anaenda kuomba kwenye makaburi wakiamini kwamba ndugu zao wanawaona. Ndugu zao wanawaona. Unaona bwana, kuna watu pia ambao wanakuta hata wazazi wake waishatangulia mbele za haki, akipata shida anaenda kuwalilia wazazi wake kwa sababu wanaamini kwamba wazazi wangu wananiona, mtoto wao unavyoteseka, au akipata furaha basi anaenda pale anafurahi na wazazi wake hata kama waishatangulia mbele za haki. Kwa hiyo hata Zari the Boss Lady hapa ni kama anafurahi, ana wish kwamba bwana, mama ungelikuwepo ungefurahia, mwanao sasa hivi nimepata mume wa kunioa, unajua zile. Ya, kwa hiyo Juma Lokole pia amekuja na kuchukua hapo video hiyo na amekuja kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram na
Bro, I came to visit my mom. My mom's graveyard. My grandfather's mosque. Of course, I brought my husband to meet the family. This is one of the hugest tree. Across a beautiful shed here.
kusema kwamba Zari na mume wake wametembelea kaburi la mama yake Zari the Boss Lady huko Uganda. Yakaja akasema da, huyu mama anapenda futuhi sana, kwa sababu kwamba nimecheka kwa nguvu eti, yani huyu maisha yake ni zaidi ya comedy, kwa sababu kwamba muda wote anawaza kutupa episode kwa mitandao, yani nadhani akiona hana episode ya kutupa anakonda. Yakaja akasema mbona kawaida alikuwa anafanya kwa Mondi, mlikuwa hamsemi, kipi kipya hapo? Kwa sababu kwamba Zari kila kitu lazima rekodi, anasema simu hizi zimefanya tuwe mataila mno. Kwa sababu kwamba wewe naye unapenda shobo, kila posti kujikomentisha tu. Yakaja akasema kila posti lazima ujikomentishe du, anasema yani ueleweke kabisa. Kwa sababu kwamba nikifika kabrini kwa mama msiba unaanza upya, mafaili yote yanafutika kichwani kwa wakati huo. Kufiwa na mama sio kitu rahisi jamani. Kwa sababu kwamba drama mpaka makaburini. Yakaja akasema labda kwako ni drama kwa sababu mama yako bado yupo hai. Kwa sababu kwamba macho ya Zari the Boss Lady kwenye kamera, mwili kaburi. Macho ya Zari kwenye kamera, mwili kaburi. Okay. Yakaja akasema Zari anapenda drama huyo, yani mpaka makaburini anapiga snap. Kwa sababu kwamba anajua wakina Juma Lokole wanahitaji hizo snap, mje mcomment wapate matangazo. Kwa sababu kwamba mama kazaa kiza maskini, anasema rest in peace mom, akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema asingerekodi tungemsema baadaye. Amekaa mwaka mzima yuko busy na mapenzi, hata kwenye kaburi la mama yake hajaenda. Bora amerekodi tumejua mwaya, na bado na bando langu limeenda vizuri. Na asingerekodi makasiriko mngetolea wapi au wambea mngeposti nini? Huyu akaja akasema yani Zari na uzuri wake wote angepata mwanaume mwenye akili timamu ingependeza sana. Kwa sababu kwamba drama queen. Akaja akasema baadaye utasikia aliwahi kumpeleka mpaka makaburini lakini bado akaachana. Kwa sababu kwamba aliachana na aliyezaa naye watoto wawili, sembuse kupeleka mtu makaburini, hiyo ni kawaida tu. Yakaja akasema kwamba nauliza hivi, huyu naye atamzalia au ataruhusu akazae nje?
Akaja akasema kwamba tumemchokoza na vioja vyake, akubali tu. Diamond Platnumz alijua kumfanya royo ya, ila huyu mvuta bangi wake anajitahidi kwamba anajitahidi hata kulike na shindwa awamechi hata kidogo. Naona kama Zari Boss Lady anaforce jamaa, anamforce jamaa, ila jamaa naona kama ana act na hisi ni katika kutafuta ugali tu kama Otile na Vera Sidika. Yani hayanaga muda kwamba hayanaga muda haya mapenzi. Kwa sasa kwamba jisemee we mwenyewe usisemee wengine Watanzania bwana. Sasa kwani alikwambia lazima wa match? Kwani huyo mtoto wa mwenzenu kawafanya nini jamani? Maana kila alifanyalo kwenu ni sumu. Akiwa na Diamond Platnumz shida, akimove on maisha yake pia ni kero kwenu. Na kwani mnatakaje labda? Eti anafosi? Kwani si makubaliano yao wenyewe? Wewe kinachokukera ni kipi? Anasema kaa mmezidi bwana kumfuatilia mtoto wa watu. Kwa sasa kwamba jina la wimbo jamani, yakaja akasema kwamba hii sura ya mwanaume hapana isee. Kwa sasa kwamba Juma, tafuta tamthilia inayoitwa Nova Vita, ndio utamuelewa Zari Boss Lady na huyo jamaa hapo makablini. Kwa sasa kwamba wasisahau na Ladoni pia kulitembelea. Yakaja akasema rest in peace mwamba wa jina. Yakaja akasema kwamba kamera amezidisha da, kwamba kamera amezidisha jamani. Kwa sasa kwamba mama kabrini kwake anakuona. Kwa sasa kwamba hiyo ndo habari ya kutuletea. Kwa sasa kwamba mumewe au mwanae hata ndevu hana. Sijui huyo mtoto wa watu atafikia wapi, haijulikani anafanya nini, anapelekwa pelekwa tu. Akaja akasema bado hamjaumia zaidi. Anasema kwamba mwingine pia akaja akasema yani huyu Zari Boss Lady yupo active kweli, kumfesi kameramani kuliko kaburi da. Mwingine pia akaja akasema Juma, tumekukubali sana mwandishi wa kujitegemea. Haya bwana.